Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo ni update mpya kabisa na imeshangaza watu wengi sana. So kama unafahamu vizuri ni kwamba tunajua kabisa kwamba Harmonize Konde Boy alikuwa katika mahusiano na bibie Kajala Masanja, lakini kitu ambacho kimetokea bwana hivi karibuni kimeshangaza watu wengi sana. Na kama unakumbuka vizuri alifanya mahojiano pale Sabasaba na Kajala aliulizwa kuhusiana na tattoo na pia vile vile kuhusiana na mahusiano yaliyopita, ambapo Kajala alikataa kuzungumzia mahusiano yaliyopita, yani kuzungumzia mahusiano yake yeye na Harmonize. Lakini baadaye alivyoulizwa kuhusiana na issue ya tattoo, kwa sababu upande wa pili huko Harmonize yeye tattoo ambayo ilikuwa ni ya Kajala, ile initial letter ya Kajala K alishaenda kuifuta, yani akaicover na sasa hivi inasomeka Konde Gang. Sasa kwa upande wa Kajala yeye ile H bado ilikuwepo shingoni kwake, akaulizwa na Vido akajibu kwamba yeye kitu ambacho alichoamua kufanya ni kwamba bado analifanyia kazi hilo swala na hivi karibuni tu haitokuwepo. Kwa hiyo ina maana kwamba alikuwa katika process za kuufuta. Sasa hatimaye siku ya leo ni kwamba Kajala ameamua kuifuta ile tattoo seriously kabisa, yani ameikava na amekava na kitu kingine, yani amekava na picha kama ya ua hivi. Kwa hiyo sasa hivi Kajala pale shingoni kwenye ile tattoo ya H ameongezea, imekuwa covered na imekuwa na picha ya imekuwa ni tattoo ya ua jekundu likiwa na mark fulani hivi nyeusi na ikiwa na kile ki crown pale juu. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen kwa upande wa Kajala. Sasa tumefuatilia vizuri na video sasa hivi zimesambaa sana mitandaoni zinazomuonyesha Kajala akiwa anapigwa ile tattoo pale shingoni kwa ajili ya kuicover, na imekuwa ni bonge moja la story, yani kila mtu anaizungumzia, yani page nyingi sana huko Instagram zinazungumzia swala hilo la Kajala kufuta ile tattoo. Na aliyefanya mchongo huu hapo kukamilika au kutimia anafahamika kwa jina la The Lion Ink Tattoo, ambapo tumepita pia hiyo kitu imepostiwa mpaka kwa mtoto wa Kajala ambapo anafahamika kwa jina la Paula. Paula naye pia ameshare hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story yake kuhusiana na hiyo situation nzima ya Kajala kufuta ile tattoo ambayo ilikuwa ni ya Harmonize hapo zamani. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho kimehappen. Kwa hiyo The Lion Ink Tattoo ndio waliohusika katika mchongo mzima wa kwenda wa kufuta ile tattoo ya Kajala pale shingoni kwake. So kwa sasa hivi bwana, tattoo ile imefutika. Sasa page tofauti tofauti, kwa mfano hapa kuna page ya Kari, Kari Story yeye ameizungumzia hii issue kwa upande wake na ametoa maoni yake, amezungumza mambo fulani, kwa sababu tunafahamu kwamba Kari ni moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana na anafuatilia sana vitu kama hivi ambavyo vina happen katika mitandao ya kijamii na vitu vingine kama hivyo. So kupitia page ya Kari ameandika kwamba kumekucha. Haya sasa kumekucha, Harmonize njoo uone umegeuzwa ua huku, yani ile H ya Harmonize imegeuzwa imekuwa ua, kwa sababu watu wengi sana walikuwa na mjadala kwamba iwapo kama Kajala na kipindi kile wakiwa katika mahusiano, watu walikuwa wanasema kwamba iwapo kama Kajala na Harmonize wataachana, je, kwa upande wa Harmonize of course ile pale ilikuwa inakuja tu Konde Gang moja kwa moja, lakini kwa upande wa Kajala ile H watu walikuwa wanafikiria kwamba atafanya nini, na hicho ndio kitu ambacho alichokifanya Kajala Masanja. Sasa watu wamekuja kuweka maoni tofauti tofauti kuhusiana na hiyo situation ya Kajala kufuta ile tattoo ya Harmonize na kuchora ua. Huyu hapa anaitwa Endless Love One amesema kwamba hivi hizi mambo haziumagi, maana sindano ya malaria tu ni mimi huwa naloa mwili mzima jasho kwa uoga. Da vitu used amesema kwamba bwana ngozi itakuwa kama ukuta wa shule ya msingi. Huyu hapa anaitwa Mamu 4997 anasema kwamba mwana kulifind sasa, mbona unapambana kuwa ua badala aandike hamnazo. Kuna mtu hapa anaitwa Sele Zahoro amesema kwamba bwana Lina ndo kayaleta yote haya ya huyu. Of course ameihusisha hii situation na ile issue ambayo imemtokea Lina, kwa sababu leo kulikuwa kuna ugomvi tokea asubuhi kati ya Lina na Harmonize baada ya Lina alfajiri kabisa kuweka posti ambazo zilikuwa zinamtukana Harmonize siku ya jana. So ugomvi huo bwana umekuwa ni moto kweli kweli, na kutokana na hayo mambo yote hayo kutokea, huyu ameihusisha kwamba inawezekana kwamba Kajala ameamua kufanya hivi baada ya kuona Harmonize tena ame move on, anataka kuwa na msichana mwingine ambaye ni Lina, na kwa bahati mbaya sasa Harmonize amegombana na Lina vikali, Lina mwenyewe akidai kwamba Chanzo cha ugomvi huo ni kwamba Harmonize alikuwa anamtaka kinguvu, kwa hiyo yeye amesema kwamba hamtaki. Huyu hapa Cool Me Mwajei amesema kwamba ndo akae kwa kutulia sasa hivi asubiri wajukuu tu. Huyu hapa anaitwa Mamu Lee amesema kwamba bwana anatafuta mwana, ngoja tuishie hapo. Huyu hapa mwingine anaitwa Via Kiba amesema kwamba bwana hizi ngozi zetu zimekuwa kama gazeti vile, kutokana na hiyo situation ya kuchora chora tattoo mara kwa mara. Ya, hiyo ni kwa page ya Karima Story, lakini pia vile vile tumepita katika page nyingine ambapo watu wengi sana wameshangazwa sana na kitu ambacho amekifanya Kajala au of course watu walikuwa wanajua kabisa kwamba hivi vitu vitatokea. Kwa mfano hapa anaitwa huyu hapa amesema kwamba tayari tushatoa gundu, mwili tumeweka ua safi kabisa, lakini kuna baadhi ya watu wanadai kwamba ukiangalia vizuri ile tattoo ya Kajala ukitulia unaweza ukaiona H kwa mbali. Kuna watu wamedai hivyo kwamba bado ile H ya Harmonize pale shingoni kwa Kajala bado inaonekana japokuwa ni kwa mbali sana. So wewe mwenyewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatazama hapo vizuri kabisa, alafu utatuwekea maoni yako, unazungumziaje swala hilo? Je, unahisi kama vile ile H bado inaonekana au imefutika kabisa, yani imekuwa covered na hilo ua ambalo amelichora hapo Kajala? So hii ni situation mpya kabisa. Na upande wa pili sasa, huku yeye Harmonize bwana anaendelea kupeta na amedondosha, amesema kwamba iwapo kama atafikisha comment, amesema kwamba Harmonize kwamba iwapo kama atafikisha comment 10,000, kuna kionjo amekiweka, na kile kionjo amesema kwamba akifikisha comment 10,000 anaachia ngoma nyingine. Kwa hiyo Harmonize anaendelea kuchapa kazi kama kawaida, na sasa hivi of course tayari kile kionjo alichokiweka Harmonize kina tayari kishafikisha comment 10,000. Kwa hiyo it means kwamba muda wowote ule kuanzia sasa hivi Harmonize ataachia ngoma yake mpya kabisa ambayo ni remix pamoja na DJ wa kutokea South Africa ambaye anafahamika kwa jina la DJ Obza ZA. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini hii issue ni kwamba watu wengi sana walikuwa wanaisubiria kwa muda mrefu. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vimezungumziwa. Yeye mwenyewe pia Kajala alishawahi kusema kwamba hii situation ya yeye kufuta tattoo na vitu ambavyo vimehappen kati yake yeye Harmonize pamoja na mwanae Paula, atakuja kuviexpress zaidi, kwa sababu kipindi anafanyiwa mahojiano na watu tofauti tofauti amedai kwamba hawezi kulizungumzia hilo swala kwa sasa, bali atakuja kuyazungumzia hayo yote kipindi ambapo itakapoanza ile series mpya kabisa, ambayo series hiyo bwana inafahamika kwa jina la ana series yake. Of course unafahamu kabisa kwamba Kajala ana series yake, na hiyo series ambayo itakuwa inahusisha maisha yake yeye pamoja na ya mwanae. Kwa hivyo basi mambo yote pamoja na vitu ambavyo vimehappen kwake yeye na mtoto wake na vitu vingine, mahusiano yake kuhusiana na Harmonize na vitu vingine kibao vitakuwepo katika hiyo series ambayo inafahamika kwa jina la Mom and Daughter Like Twins Reality Show, ambayo itakuwa ikiruka katika kipindi kitakuwa ni kimoja kati ya kipindi ambacho kitakuwa kinaruka pale Wasafi TV. So weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay. Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.